Aliye kama yeye, yeye ni mwema. Ni Mungu wa kushukuriwa, ni Mungu wa kuinuliwa, ni kwa sababu ametuamsha salama, si kwa uweza, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa mapenzi yake yeye. Asante Mfalme, asante Mungu wa mbinguni, asante kwa kututunza upendeleo mkuu, umetukirimia afya na uzima. Asante kwa ajili ya mdogo na hata mkubwa. Asante kwa ajili ya kila jambo litakalofanyika siku ya leo, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, amen. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninao ujumbe wa neno la Mungu wa nyakati tulizo nazo au wa kipindi tulicho nacho katika kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 2 na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Yafahamu sana hayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Nyakati tulizo nazo, wengi wamekosa akili, wengi wamekosa akili. Mpendwa, na ukikosa akili hautaweza kufika mahali popote. Akili ndiyo silaha kuu ya mwanadamu, lakini shetani ameingia kwenye akili zetu, anazitumia kwa ubaya. Lakini maandiko yanasema Timotheo anaambiwa nini? Ya kwamba uyafahamu sana mambo hayo. Ni mambo gani Timotheo alikuwa anaambiwa ayafahamu? Ni mambo ya kumpendeza Mungu. Akili za watu wengi siku hizi si kwa ajili ya Mungu, wala hawamfahamu Mungu, wala hawafanyi mapenzi ya Mungu. Akili zao ziko katika hali ya ukiwa. Akili zao ziko katika hali ya kuchanganyikiwa. Unaweza ukaona mtu ni mzima kiakili, lakini akili yake imechanganyikiwa. Watu wengi humu barabarani wanatembea, lakini akili zao haziko hapo. Unaweza kujiuliza ni kwa nini mtu anaweza akawa anatembea lakini anajikwaa. Ni kwa sababu si kwamba aliona lile jiwe. Angeliona, akili yake ingemwambia alikwepe lile jiwe, lakini kwa kuwa akili yake ikiwa pale, lazima angejikwaa katika mguu wake. Sasa wengi wamejikwaa maisha yao kwa sababu hawana akili. Wengi wameharibu watoto wao kwa sababu hawana akili. Wengi wameharibu huduma zao kwa sababu hawana akili. Wengi wameharibu ministry, wameharibu makanisa, watumishi wengi wameharibu kwa sababu hawana akili, na angali kuwa wanajiona wana akili. Mtu mmoja akasema, unaweza kuwa unajiona unajua, kumbe haujui unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanajidai humu duniani wanajua, lakini hakuna wanachojua, na hawataki kuambiwa hawajui, wanataka kuambiwa wanajua, angalikuwa hawajui. Leo Bwana anazungumza na wewe popote ulipo, ukubali ya kupatia akili. Akili ya Kikristo ni njema, akili ya Kikristo ni nzuri, akili ya kiungu ndani yako itakufaa kurekebisha mambo yaliyoharibika. Kwa dunia tulionayo hakuna cha tajiri wala masikini, watu wote tumechanganyikiwa. Heri yule amchaye Bwana, maana atapewa akili. Heri yule anyenyekeaye chini ya mguu wa Bwana, maana atapewa kuurithi ufalme wa mbingu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaia sura ya 1 mstari wa 19, nanyi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi yako wapi? Wengi wamekula kupitia damu za watoto wao. Mema ya nchi yako wapi? Wengi wamekula kupitia wazazi wao. Wengi wamekula kupitia washirika wao. Ndiposa utaona washirika ni maskini na wachungaji ni matajiri. Utaona manabii hawataki kutumia akili ya kimbingu kuokoa roho za watu, wanatumia akili ya kidunia kupoteza watu. Mungu atusaidie na aturehemu. Mungu atusaidie na aturehemu.
Maana hakuna mahala tutafika bila kuikubali akili ya Kristo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waefeso 5 mstari ule wa 17 ya kwamba kwa maana mioyo yao imetiwa ganzi na fahamu zao zimetiwa ujinga, ili wasije wakaelewa wakaokolewa. Hata leo hii kuna watu wanaonywa, hawataki kusikia, na Mungu anasema nao wazi ili wapate kujirekebisha waokolewe. Wengi ni wateule, wengi ni wale waliochaguliwa, wengi ni wale ambao Mungu amewaita kwa majina yao, lakini wamekata mioyo, lakini wamekaza mioyo yao, hawataki kurekebika, hawataki kumrudia Mungu. Wanataka magari, wanataka majumba, wanataka fedha, na angali nyuma yao kuna watu wanalia. Pendwa, ni wakati wa kumrudia Mungu. Anasema naja upesi na ujira wangu mkononi, kumlipa kila mtu kwa kazi aliyoifanya. Umefanya kazi gani na angali umekataa akili ya kimungu? Akili yako wewe inakutuma tu ukaibe. Akili yako wewe inakutuma uhubiri katika madhabahu uongo, upige na wengine ili kuvuta watu. Wakristo wengine wamechanganyikiwa, hawana akili, wanakimbia huku na kule, na Biblia imetuambia wazi, mtakaposikia niko kule msiende, kaeni pale mliko mkanitafute ili muweze kunipata. Lakini wameyageuza maandiko ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii ndio watakaonipata. Huko sio kumtafuta Mungu kwa bidii, ni wakati wa kumkubali Kristo kwa nafsi yako mwenyewe, kwa nafasi yako mwenyewe, ili upate akili kutoka kwa Mungu, akili iliyotulia, akili yenye maarifa. Anasema mimi ni Mungu nifundishaye watu kupata utajiri. Nani alikwambia Mungu anakufundisha kuiba juu ya madhabahu? Nani alikwambia Mungu anakufundisha akili ya kuwaibia washirika maskini? Nani amekwambia Mungu amekufundisha kwenda kuua mtoto wako awe kafara? Nani amekufundisha hiyo akili? Hiyo ni akili ya kujipenda, kama vile Biblia inavyosema ya kwamba na nyakati za mwisho wengi watakuwa wenye kujipenda wenyewe na wenye kupenda fedha. Wapendwa, ukifikiwa na huu ujumbe, hakikisha unaambia mwenzako ni nyakati za hatari, nyakati za kujiliwa, nyakati ambazo Yesu anataka tutubu, anataka tuache dhambi. Biblia inasema na kila alitaja jina la Bwana aache uovu. Wengi wanalitaja jina la Bwana na hila zimejaa ndani ya mioyo yao. Wengi wanalitaja jina la Bwana na mioyo yao imejaa chuki, imejaa fitina. Wachungaji kwa wachungaji wanapigana vita, manabii kwa manabii wanapigana vita. Hawana muda wa kurejesha ufalme, hawana muda wa kurejesha waliopotea, kwa sababu wamejipenda wenyewe. Si akili ya kimungu hiyo.